Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Mimi mtumishi wa Mungu Mwalimu Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo, ninakuletea neno la Mungu lenye kichwa kinachosema nafasi ya kanisa katika jamii, na kitabu ambacho tutakiangalia ni kitabu cha Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 22 na 23. Ninasoma katika jina la Yesu. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Narudia tena katika jina la Yesu. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Mungu Baba, ninakuja mbele zako mimi pamoja na mwenzangu anayesikiliza neno hili. Tunapatana katika jina la Yesu sawasawa na neno lako linalosema wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Babangu aliye mbinguni. Kwa hiyo mimi pamoja na mwenzangu tunapatana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu kuomba kwa ajili ya nafasi ya kanisa katika jamii. Nami nakuja mbele zako pamoja na mwenzangu kwa toba katika damu ya Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Baba, ninaomba unisafishe mimi. Ndani ya nafsi yangu imo dhambi, ndani ya roho yangu imo dhambi, ndani ya mwili wangu imo dhambi. Na mimi siwezi kusimama mbele yako katika utakatifu wako bila msaada wako, bila kibali cha kwako. Na kibali cha kwako kinapatikana katika Yesu Kristo ambaye ametolewa kwetu kuwa toba na msamaha wa dhambi. Baba, ninaomba unisafishe, unitakase. Ninaomba umsafishe na mwenzangu umtakase, na roho zetu, nafsi zetu na miili yetu itumiwe na Roho Mtakatifu kuweza kuyafanya mapenzi yako tunapotafakari neno na kuomba, tunapolitafakari neno lako na kuomba, katika jina Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, ninapenda tuombe kwa pamoja, tutafakari kwa pamoja kwa habari ya nafasi ya kanisa katika jamii, lakini pia na tuombe kwa ajili ya nafasi hiyo katika jamii yetu. Katika vipindi vilivyopita tumeona wenyewe jinsi ambavyo wakati mwingine katikati ya jamii yetu tumekuwa tunahusishwa na mambo ya uganga wa jadi na mambo ya machifu na mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tunahusishwa kama jamii. Na wakati mwingine watu wengine wanaweza kapuuza kaona kwamba jambo hili ni dogo, lakini katika ulimwengu wa roho jambo hili ni kubwa sana. Kwa hiyo tunapohusisha mambo ya uganga kwa wazi kabisa, mambo ya matambiko kwa uwazi kabisa na vitu kama hivyo, wakati mwingine tunakaribisha roho ambazo zinaweza zikawa na madhara kwa watu wengine. Kwa mfano sasa hivi unapotaka kusafirisha mifugo kwa mfano kutoka Tanzania labda kwenda Kenya, kuna utaratibu, unatakiwa upate kibali cha Wizara ya Mifugo, na upande wa Kenya pia nako kuna utaratibu mrefu sana unaposafirisha wanyama, unaposafirisha mbegu kwa mfano maharage, mahindi, kwenye mipaka kuna masharti magumu sana ya kupitisha hivyo vitu. Kwa hiyo mimi huwezi kuniambia kwamba nipuuzie mtu mwingine anapokuja na kitu ambacho kinaweza kikapambana na kitu ambacho mimi ninacho ndani. Mimi siwezi kusema kwamba okay, huyu mtu bwana yeye huwa anaabudu kwa kutumia kitu fulani, wakati mimi najua kabisa hicho kitu ambacho anakitumia yeye kwetu sisi hatukitumii. Kwa mfano mtu anaweza akasema kwamba okay, sisi kwetu huwa tunaabudu kwa kutumia damu ya mbuzi. Kwa hiyo nimekuja hapa ninaomba nitumie damu ya mbuzi, labda amepanga nyumba yangu sasa, naomba nitumie damu ya mbuzi kwenye nyumba yako, kwa sababu kutakuwa na madhara tu. Mtu mwingine hata kama sio wa kada yangu anapojihusisha na mambo fulani. Kwa mfano tuchukulie bosi labda bosi wangu mimi, yeye labda ana kawaida ya kusema kwamba okay, pesa zote kabla sijawapa mshahara ni lazima nizipitishe kwenye kaburi la mama yangu, ama pesa zote lazima nizipitishe kwenye kaburi la baba yangu. Alafu mimi kwa sababu huwa sina hiyo imani niseme tu kwamba hiyo imani wala mimi hainidhuru. Kwenye ulimwengu wa roho haifanyi kazi namna hiyo. Kwa hiyo ni lazima kanisa litambue nafasi yake ambayo limepewa na Mungu katikati ya jamii, na nafasi hiyo tunapewa kwa mamlaka, kimamlaka.
Na kanisa lisifike mahali pa kukubaliana tu na kila kitu eti kwa sababu ya okay, unaelewa na vitu kama hivi na kuna kitu kama hiki, kuna sijui kuna amani, kuna nini. No way. Kanisa lazima lisimame na kuwaelekeza watu ya kwamba yuko Mungu mmoja wa kuabudiwa, wa kutukuzwa, wa kuheshimiwa. Kwamba jamii inakubali ama inakataa sio suala la kanisa, hilo ni suala la Yesu Kristo ambaye yeye amelianzisha kanisa. Kwa hiyo tunaona hapo katika hiyo mistari miwili niliyosoma, anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Tukianzia mstari wa 18 anasema macho ya mioyo yenu, hapo hapo Efeso 1:18 mpaka 23, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kanisa. Juu sana kuliko ufalme wote, kuliko serikali zote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo Mungu amemweka Yesu juu sana kwa ajili ya kanisa. Mungu ametumia nguvu na uweza za uweza wake kwa ajili ya kanisa. Ameweka juu ya majina yote kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa. Hatuwezi kudharau heshima kubwa namna hiyo. Hatuwezi kupuuza heshima kubwa namna hiyo kwa kukubaliana tu na mambo yanayoendelea katika jamii kiholela. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana kanisa likajua Shetani anatafuta kila namna ya kuingia katikati ya jamii. Atatumia kila mbinu ya kuingia katikati ya jamii. Atatumia kila uongo wa kuingia katikati ya jamii. Lakini mfahamu kabisa kwamba madhara yakija inakuwa ni aibu ya kanisa, inakuwa ni fedheha ya kanisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kama kanisa likatunza nafasi yake. Hata Ibilisi, kabla Ibilisi hajaumbwa, alikuwa amepewa nafasi ya juu sana mbele za Mungu. Kwenye Ezekiel 28, Ibilisi alipewa nafasi ya juu sana. Ezekiel 28 11 mpaka 18. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. Mfalme wa Tiro huyo ni Ibilisi. Umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye. Nami, huyo Mungu anasema, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza ewe kerubu ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Kwa hiyo kanisa na sisi tumewekwa nafasi ya juu, na aliyetuweka juu ni Yesu Kristo. Na ni nini kinachotuweka juu? Kinachotuweka juu, Yeremia 1. Yeremia 1 mstari wa 9 na wa 10. Nini kinachotuweka sisi juu? Yeremia 1 mstari wa 9 na wa 10. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu. Kwa hiyo maneno ya Mungu ndani yangu kwenye kinywa changu ndio ananiweka juu. Kwa hiyo usikubaliane na msamiati mwingine wowote utakaokuja kinyume cha hilo neno ambalo Mungu amekupa kama kanisa. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa.
Kwa nini? Kwa kule kuweka maneno yangu kinywani mwako, ninakuweka juu. Maneno yangu mimi Mungu ndio yanakufanya wewe uwe juu. Kwa hiyo unaweza ukakutana na mtu anasema, unaelewa hata kwa mfano kuna mahali nilienda kaniambia kwamba hebu wewe kwa sababu huyu marehemu alikuwa rafiki yako, hebu wewe Kristiani nenda kaongee kwenye lile jeneza, kaongee na ile maiti. Nikamwambia mwezi kuniingiza mimi kingi. Unaona? Kwa hiyo mtu anaweza akakushauri kwa sababu ya utashi wao na kwa sababu ya mapokeo yao, alafu anakueleza kwamba wewe ufanye kitu ambacho kiko kinyume. Hakuna mahali popote ambapo Mungu amewahi kuniambia niende nikaongeleshe maiti. Unaona? Lakini sasa kama kanisa, kwa sababu wakati mwingine tunataka kujipendekeza, sijui tunataka kuonekana, sijui kuna vitu tunataka fadhila fulani, sijui umaskini umaskini, ufukara fukara. Kwa hiyo tunaamua kuuza hadhi ya kanisa ambayo Yesu ameifia msalabani. Heshima ya Mungu ya kanisa tunataka tuiuze kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya hila fulani. Kwa hiyo kanisa lisikubali kuuza nafasi yake wala heshima yake kwenye mifumo yoyote. Ni lazima kanisa lisimamie haki yake, lisimamie msimamo wake, lisimamie maono na utume ambao Mungu Baba amelipa. Kwenye ule mstari wa 18 na 19, Yeremia 1:18 na 19. Maana tazama nimekufanya leo kuwa mji wenye boma. Analihakikishia kanisa, anamhakikishia Yeremia. Tazama nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba. Kwa kiwango kile utalitunza neno langu, nitakufanya kuwa nguzo ya chuma na kuta za shaba. Unaona? Juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake. Kwa hiyo wako makuhani walikuwa wanajipendekeza. Anasema na juu ya watu wa nchi hii, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Kwa hiyo Mungu, kama kanisa litasimamia lile neno ambalo Kristo ameliweka ndani yake na yale maono, na kama kanisa litafanya kampeni yake kubwa kupitia hayo maneno, Mungu atalifanya kanisa kuwa kama nguzo ya chuma na kwamba litazingirwa na kuta za shaba. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwahakikishie. Kwa mfano hapa Yeremia anafanywa kuwa kama taasisi, anafanywa kuwa kama mamlaka, na ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, anasema nimekuweka juu ya wafalme. Ufalme ni taasisi, juu ya makuhani, makuhani ni taasisi, na juu ya watu wa nchi hii ni mfumo ambao unaongozwa na mamlaka ambazo zimepangwa. Kwa mfano kama kwenye nchi yetu kuna viongozi wa shina, kuna viongozi, kuna mabalozi, kuna tarafa, kuna kata, kuna nini, kuna nini. Kuna hizo mamlaka zote zimewekwa, na Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka juu. Lakini sasa katika lugha ya Waefeso, Yesu Kristo amewekwa juu na Mungu Baba kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo kanisa lenyewe ndio linatakiwa lipige kampeni ya Yesu, linatakiwa limtangaze Yesu, na inatakiwa ling'ang'ania hiyo misamiati. Misamiati mingine yote ambayo tuifahamu hatuna haja ya kushiriki. Kanisa sio chombo cha kujipendekeza. Kanisa likiulizwa uko upande gani, liseme niko upande wa Yesu, siko upande wa mtu yoyote. Uko upande gani? Niko upande wa Yesu. Kwa mfano yule malaika aliyemtokea Yoshua, Yoshua akamuuliza huyo malaika, uko upande gani? Uko upande wetu ama upande wa adui? Akasema siko upande wowote, lakini nimekuja mimi ni amiri jeshi wa majeshi ya Bwana. Kwa hiyo kama mtanitii nitakuwa upande wenu, msiponitii nitakuwa adui yenu. Hata Mungu aliwaambia Waisraeli, siku mkigeuka mkiacha maneno yangu nitakuwa adui yenu. Kwa hiyo nataka kanisa lielewe pia ya kwamba tunapokengeuka kidogo tunauza nafasi yetu kama Esau alivyouza nafasi yake. Na nafasi yetu sisi ni bora kuliko nafasi nyingine yoyote. Unaelewa? Kwa sasa hivi kwenye macho haya ya damu na nyama tunaweza tukadanganywa na mazingaombwe ya shetani kwamba kuwa na magari, sijui kuwa na ndege, sijui kuwa na madaraka fulani ndio kitu bora, kwa sababu shetani ndio aliyepigia kampeni ule mtu wa ujuzi wa mema na mabaya kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 9. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mtu unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, koma, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na mti wa uzima, ilipandwa miti miwili, mti wa uzima katikati ya bustani, koma, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Shetani akapigia kampeni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Shetani anapigia kampeni maendeleo ya dunia.
Anapigia kampeni ustawi wa dunia, anapigia kampeni magari, nyumba nzuri, kusoma Marekani, anapigia kampeni fedha kwenye akaunti. Ndio kampeni ambazo shetani anapigia. Lakini sisi tumepewa kitu kilicho bora zaidi ambacho kama kanisa ni lazima tuking'ang'anie. Unaelewa, kanisa linapokubaliana, ngoja niwaeleze. Kuna mtu alikuwa ananiuliza juzi, mbona mtumishi, kumekuwa na dhambi sana ndani ya kanisa sasa hivi? Kumekuwa na dhambi kwa sababu viongozi wa kanisa wamelewa. Kwa mfano, kuhani ama askofu akifanya dhambi, watu wote tunanajisika na ile dhambi. Kwa hiyo askofu akizini, sisi wengine wote tunakuwa hatuna nguvu tena ya kuishinda zinaa. Kwa hiyo ni lazima waumini nao waanguke kwenye zinaa. Kwenye kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 4, ili uelewe kwa nini nasema hivyo. Askofu wako akifanya dhambi, hata wewe unakuwa na dhambi, hata wewe muumini uliyeko chini yake. Mstari wa kwanza pale na kusomea mpaka mstari wa 3. Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, nena na wana wa Israeli uwaambie, kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia katika neno lolote ambalo Bwana amelizuilia lisifanywe, na kutenda neno lolote la maneno hayo, kama kuhani ama kama askofu, nakupa lugha tu nyepesi, ama kama mchungaji ama kama mtume ama kama nabii akifanya dhambi, kama aliyetiwa mafuta akifanya dhambi, hata analeta hatia juu ya watu. Kwa hiyo askofu akifanya dhambi analeta hatia juu ya watu, analeta hatia juu ya watu. Kwa hiyo dhambi ya askofu ni dhambi ya watu wote wanaoongozwa chini yake. Unaona, anasema hata analeta hatia juu ya watu, ndipo na atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya na kumsogeza kwa Bwana ng'ombe mume mchanga mkamilifu kuwa ni sadaka ya dhambi. Mstari wa 13. Na kama mkutano mzima wa Israeli ukifanya dhambi na jambo lenyewe likafichamania macho huo mkutano, nao wamefanya mojawapo katika mambo yaliyozuiliwa na Bwana kwamba wasiyafanye, nao wamepata hatia, hapo itakapojulikana hiyo dhambi waliyofanya, ndipo mkutano utatoa ng'ombe mume mchanga. Kwa hiyo askofu akifanya dhambi anatoa ng'ombe, watu wote wakifanya dhambi wanatoa ng'ombe. Haya, tuangalie viongozi wa kiutawala wa kijamii. Mstari wa 22, mtawala hapo anaongelea mkuu wa mkoa, mkuu wa nani au wakuu wa kijamii. Mtawala atakapofanya dhambi na kutenda pasipo kukusudia neno lolote katika hayo ambayo Bwana Mungu wake aliyazuilia asifanywe, naye amepata hatia, akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ataleta mbuzi. Askofu akifanya dhambi analeta ng'ombe. Mtawala akifanya dhambi analeta mbuzi. Hiyo tu inatosha kukujulisha kwamba dhambi ipi ina nguvu zaidi ya kudhuru taifa. Kwa hiyo dhambi za maaskofu Tanzania ndio zinalifanya taifa la Tanzania liko nyuma mpaka leo, wala sio rais, wala sio waziri mkuu, wala sio mawaziri, wala sio bunge, wala sio mahakama. Ile mihimili mitatu, kuna bunge, kuna mahakama. Kwa Tanzania iko nyuma kwa sababu viongozi wa kanisa wamefanya hatia. Ndio kosa lilipo. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba mimi wakati wote sitaki hata mtu akilaumu kwamba sijui serikali kwa hivi, mimi nachosema kanisa halijasimama kwenye nafasi yake. Kama kanisa lingesimama kwenye nafasi yake, Mungu angeleta mema. Malaki sura ya 2 ule mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa 7. Na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia mioyoni ili kulitukuza jina langu. Makuhani waliacha kulitukuza jina la Mungu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana. Mungu anawaambia makuhani atawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Alafu anasema naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi. Mungu anasema atapaka nyuso za makuhani mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Kwa nini Mungu anaita sadaka wanazotoa watu ni mavi? Kwa sababu makuhani hawayafanyi mapenzi ya Mungu. Nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Agano langu naye, anamtaja Lawi kama mtu mwaminifu, mtumishi mwaminifu. Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani, nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu. Hakuna hofu ya Mungu katikati ya watumishi wa Mungu.
Anasema sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami kwa njia ya ibada, kwa njia ya tafakari na kwa njia ya faragha. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyoofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Yeye ni balozi wa Mungu, yeye ni mwakilishi wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo matatizo ya taifa la Tanzania, kulaumu serikali, sijui kulaumu nini, ni kupoteza muda. Mimi nakueleza mambo ya rohoni. Mungu haiangalii Tanzania kwa kuangalia serikali, anaiangalia Tanzania kwa kuangalia kanisa limesimama mahali gani. Je, limesimama mahali pake? Shetani hakusimama mahali pake, Mungu akamuondoa. Alikuwa anazurura huku na kule. Esau alinyang'anywa urithi wake kwa sababu ya kuzurura. Mwenzake Yakobo alikuwa anashinda nyumbani, lakini Esau alikuwa anaenda kuzurura huko na huko. Na kama kanisa tumekuwa wazurulaji. Kaini alipewa laana ya kuzurura, akaambia utakuwa mtu asiyekuwa na kikao, mtu mwenye kutangatanga. Ndivyo kanisa ambavyo lipo. Kanisa linaenda kutafuta solution serikalini, linatafuta solution bungeni, linatafuta solution mahakamani. Kanisa la Tanzania. Tusahau kuhusu maendeleo ya hili taifa mpaka turudi tukae kwenye nafasi yetu na tufanye tunachotakiwa kufanya na Mungu. Maombi yangu mimi ni kwamba kanisa litambue nafasi yake na kanisa lirudi kwenye nafasi yake, na tunarudi kwa toba. Tunarudi kwa toba kama mwana mpotevu, tunarudi kwa toba. Tunasema Mungu Baba, tumekukosea wewe. Tumeona watu wanaoishi duniani ni bora zaidi kuliko nafasi uliyotupa. Tumeona imani yetu kwa Yesu ina ukakasi, lakini tukiishi duniani tunaona kama wenzetu wa duniani wana maisha mazuri. Kwa hiyo tumekuwa tunatamani. Kwa mfano Waisraeli waliokuwa na waadimaya wa Misri kwa miaka 400, wanaona wa Misri ndio wana magari mazuri, wanakaa kwenye nyumba nzuri miaka 400. Kwa nini Mungu aliwaweka Waisraeli wanyanyapaliwe na wapagani? Mpaka Waisraeli walipoondoka wakawa wanasema tunatamani turudi Misri. Walikuwa wanakumbuka yale mabarabara, wanakumbuka vile vyakula, wanakumbuka wale wa Misri walikuwa na hali nzuri, walikuwa wana utukufu kuliko wao. Kwa hiyo ni rahisi sana sisi kama kanisa kudharau tulichopewa na Mungu na kutamani kwamba kwa hiyo mimi kama kanisa natamani niwe rais, mimi kama kanisa natamani niwe spika, mimi kama kanisa natamani niwe jaji mkuu, wakati nafasi tuliyopewa ni nzuri. Adam na Hawa walitamani mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wakauacha mti wa uzima, na imetugharimu mpaka leo. Na kanisa la Tanzania ndio linaifanya Tanzania igharimikiwe. Maaskofu mnanisikia na nawaeleza kitu cha kweli. Mnaona mambo yanafanyika, lakini kila askofu anakuwa kipekee yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati mwingine wanaangalia maslahi, maslahi ya mimi kama askofu, maslahi ya mke wangu, maslahi ya watoto wangu. Kwa hiyo tunakuwa waoga kwenye neno la Mungu. Mungu atamtetea kila mtumishi aliye mwaminifu. Mungu Baba, ninakuja mbele zako pamoja na wenzangu wote ambao Bwana, kwanza ninatubu ya kwamba kanisa limenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kanisa limepatikana kwa fedheha ya Yesu Kristo. Yesu Kristo aliadhibiwa uchi, alishutumiwa, alilaumiwa, alidhalilishwa ili kanisa lipatikane. Nami nakuja mbele zako Bwana Yesu, naomba toba. Mimi wa kwanza wao ni mwenye dhambi na ndio ambaye nimesababisha taifa la Tanzania limefika hapa lilipofika. Ninajitaja mimi wa kwanza wao na baadaye na watumishi wengine wanaolitia jina lako. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi. Nimeishi maisha ya hila, nimeishi maisha ya uzinzi, nimeishi maisha ya uasherati, nimeishi maisha ya uongo, nimeishi maisha ya udokozi, ya uwizi, nimeishi maisha chini ya kiwango chako. Baba, ninaomba toba, ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya maisha yangu mimi kwanza na nyumba yangu na mke wangu na watoto wangu. Ninaomba toba Bwana kwa maisha ya kuaibisha, kwa maisha ya kukufedhehesha. Nami naomba Bwana Yesu msamaha mahali pote ambapo nimemhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kuto kusimama katika nafasi yangu, kwa kutangatanga huku na kule, kwa kuto kusimama katika lile jambo ambalo Bwana ulinileta nizaliwe katika taifa hili kwa ajili ya hilo. Baba, ninaomba toba.
Mahali pote ambapo nimeona aibu kuihubiri Injili ya Yesu Kristo kwa ufasaha, ninaomba msamaha wa dhambi. Mahali pote ambapo nimezembea, ninaomba msamaha wa dhambi. Mahali pote ambapo nimeona uvivu, ninaomba msamaha wa dhambi. Mahali pote ambapo nimeogopa kuitaja kweli yako, ninaomba msamaha wa dhambi. Baba, ninaomba unitakase mimi kama muumini mmojawapo ndani ya kanisa, kama ulivyomchagua Yeremia wakati wake, kama ulivyomchagua Ezekieli, kama ulivyomchagua Isaya. Ninakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya nafasi yetu ambayo Bwana tumeipuuza kwa kutamani maisha ya watu wengine, kwa kutamani fursa za watu wengine, kwa sababu umetuambia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 10 mpaka 12 ya kwamba hatukuipokea roho ya dunia bali roho atokaye kwa Mungu. Lakini sisi roho ya dunia imetukamata, tumetamani vitu vya duniani, tumetamani maisha ya duniani na tumesahau kuyafanya mapenzi yako. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba toba, ninaomba utakaso, naomba kwa ajili ya maisha yangu, naomba kwa ajili ya maisha ya mwenzangu, naomba kwa ajili ya kanisa ambalo ni formal church, naomba kwa ajili ya kanisa ambalo ni informal church, ninaomba kwa ajili ya kanisa ambalo limeandikishwa linalojulikana kwenye vitabu na registry ya taifa, lakini pia ninaomba kwa ajili ya kanisa lisilojulikana, watu wanaomwabudu Mungu, wanaomtafuta Mungu usiku na mchana, watu ambao wamejitoa mioyo yao, wanaompenda Yesu. Ninaomba toba kwa ajili yao pia, e Bwana. Ninaomba ututakase, ninaomba utuoshe, ninaomba uturudishe tena. Umetuahidi kabisa kama katika kitabu cha Ufunuo Yohana 1 mstari wa 5b na wa 6 unaposema yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Baba, ninaomba utuoshe kwa damu yako, ututoe kwenye dhambi zetu, utufanye kuwa ufalme wa makuhani. Ninaomba nafasi yetu kama wafalme na makuhani katika taifa hili tuweze kufanya vitu sahihi, tuweze kuigeuza jamii ikufuate wewe, ikuhofu wewe, ikuogope wewe, ikuabudu wewe. Wewe ndiwe Mungu wa pekee. Baba, ninaomba toba kwa ajili yetu, naomba toba kwa ajili ya kanisa, naomba toba kwa ajili ya kanisa Katoliki, kanisa la Kiluteri, kanisa la Assemblies of God, kanisa la Pentekosti, kanisa la Adventista wa Sabato. Ninaomba toba kwa ajili ya makanisa ya Baptist, AIC. Ninaomba toba kwa ajili ya CCT Tanzania TC. Ninaomba toba kwa ajili ya vyombo vyote vya makanisa yaliyoko Tanzania, kwamba tusimame katika kweli yako. Kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen. Basi utatumia simu namba 0768 211 785, 0768 211 785. Lakini pia hiyo ni Vodacom. Na Airtel utatumia namba 0692 893 294, 0692 893 294. Mungu akubariki.